Pia najua kwamba kuanzia leo mkienda saluni kusuka hizi saluni za natural hair kama mnavyojua ni nyingi sana. Basi ukisuka ukamaliza, basi mwambie pia kuelekeze namna ya kutunza nywele zako ili ziwe nzuri, zipate afya nzuri. Na habari YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana. Leo nimekuja na somo zuri la kuhusu mambo ya nywele zetu, na naamini wengi sana mtanufaika kwa sababu labda wengi mnafanya makosa hayo na mkiyaacha basi nywele zenu zitakuwa vizuri. Na ili uweze kunufaika basi hakikisha unaungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay guys, najua mnafahamu kabisa kwamba kati ya vitu ambavyo vinafanya nywele zako zikue vizuri ni kusuka mitindo ambayo ni rafiki kwa nywele zako, mitindo ambayo haikati nywele. Kwa mfano natural hair tuna mitindo mingi sana sasa hivi, yani hatuna shida, ni nyingi sana, unaona ni mingi. Kwa hiyo watu wengi tumeshajiwekea akilini kwamba unaposuka mitindo rafiki ambayo haikati nywele, basi nywele zako zinakuwa vizuri. Na sasa hivi kama mnavyojua kuna saluni nyingi sana za natural hair. Yaani natural hair saluni ni nyingi sana. Mimi pia na saluni yangu ya natural hair ipo Moshi na nishatangaza ipo Polisi KCMC, lakini nimeleta video hii kwa sababu kuna shida ambayo nimeiona juu ya swala la hizi style za natural hair, na hiyo shida inafanya watu wengi sana nywele zao zisikue. Wengi sana, ni asilimia labda 90 ya watu ambao nimekutana nao wana shida hiyo na nywele zao hazitoka zikue, yani hazitoka zikue kwa urahisi. Na shida hiyo ni ipi? Okay wapendwa, basi watu wengi sana kwa sasa hivi wanajua kwamba wakishasuka ile style za natural hair, labda twist au labda finger coil au labda kama hivi, yani mitindo yote ile ya natural hair, basi anajua nywele zake zinakuwa. Kuna watu wengine ambao wanatumia pesa zao nyingi sana kusuka hizi style wakijua kwamba nywele zao zinakuwa. Wakishasuka tu hivi basi, anasema mimi naturalista, nywele zangu zinakuwa zikiwa hivi, na nawashauri watu wengine kwamba jamani, tunaenda tukasuka nywele za hivi, ukisuka tu hivi nywele zinakuwa. Guys, hizi style hazikuzi nywele. Hii ni mitindo kama mitindo mingine. Tofauti na hii ni kwamba ile mingine inakaza nywele, zinakatika, zinaharibika. Hizi hapa hazifanyi nywele zikakua sana. Hapana. Hii style inafanya nywele irahisishe ukuaji wa nywele zako. Sawa? Yaani inafanya safari ya ukuaji wa nywele yako iwe rahisi. Kwa sababu gani? Unapokuwa na style hizi za natural hair, unaweza kuhudumia nywele zako kwa urahisi. Unaweza uka spray maji vizuri, unaweza ukaweka steaming vizuri, unaweza ukaweka protini vizuri, unaweza, yani ni style ambayo unapaka mafuta nywele yako yote, sio kwenye ngozi tu kama umesuka rasta, unapaka maji, kila kitu unakifanya kwenye nywele yako ukiwa na style hii. Hiyo ndio tofauti ya style hii na style za rasta. Lakini watu wengi wanasuka style hizi za natural hair alafu hawafanyi vitu hivyo. Unakuta mtu anasuka tu basi, akijitahidi sana labda angepaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa basi, anakaa nazo wiki tatu, anakuja tena anasuka tena style hiyo. Kwa hiyo akilini mwake anajua kwamba okay, hizi style za natural hair zinakuza nywele. Kwa nywele zisipokuwa zinakuwa, anauliza maswali. Mbona kila siku mimi nasuka twist? Nafumua twist, nasuka twist, lakini nywele zangu zinakatika, hazikui vizuri. Nakutana na watu wengi sana namna hiyo, hata saluni kwangu pia hazikui vizuri, zinakatika. Kumbe hajui kwamba hiyo ni style tu, ni mtindo tu wa nywele. Haweki unyevu, haweki steaming kwa wakati, haweki protini kwa wakati, hapaki mafuta, haweki lock method au LCL method, yani hafanyi chochote kile ile kukuza nywele. Kwa hiyo nimekuja kuambieni kwamba style za natural hair hazikuzi nywele. Unapokuwa umesuka hizi style lazima ufuate pia matunzo kama kawaida ili nywele zako ziweze kukua. Na saluni za natural hair kama nilivyosema ni nyingi. Nyingi tunasukwa tu nywele, lakini ile elimu ya kutunza nywele zako, je, unapata kwenye hizo saluni? Lazima pia na elimu uombe upewe.
Lazima elimu upate, sio tu unasuka upendeze uondoke, hapana. Lazima upewe elimu ya kuzihudumia nywele zako ili pia ziweze kufanya nini, ziweze kukua. Na pia kwenye hizi style zetu za natural hair kuna style ambazo sizo nzuri kusuka kabisa, kwa sababu pia zinaharibu nywele. Unafahamu hilo? Na style hizo ni hizi hapa. Okay, style ambazo hazikuzi nywele na zinaharibu nywele sana, japo zinasemekana ni style za natural hair, na pia watu wengi mnasuka mkijua kwamba nywele zenu zinakuwa, ni zifuatazo. Style ya kwanza ni finger coil. Guys, finger coil ni style kweli unapendeza, ni style ambayo imetengenezwa madhubuti sijui kwa ajili ya natural hair, lakini haikuzi nywele, ni inaharibu pia nywele. Cha kwanza kabisa ni kutokana na usukaji wake. Unasuka kutumia jeli. Unaona? Ile jeli kama nilivyokuambia, jeli sio nzuri kwa nywele zako. Unakaa na jeli mwezi mzima, si ndio? Maana finger coil inakaa, ukisuka unakaa nayo hata mwezi. Sasa unakaa ile nywele inakaa imeshikiliwa na jeli kwa mwezi mzima, ipo hivi, jeli imekamata. Unaona? Sasa nywele haipumui, hauwezi kupulizia maji kwa sababu ukipulizia maji jeli inayeyuka, maana yake style inatoka. Yaani ni ukitoka hapo, yani nywele yako itakuwa imeharibika sana. Japo hautaona kwa urahisi, lakini taratibu utaona tu. Kama una nywele wiki wiki nyepesi nyepesi, basi ukifumua zitakatika. Kama sio wiki ni zina afya, basi taratibu utakuja kuona matokeo ya hiyo finger coil yako. Kwa hiyo sio style nzuri. Na pia kuna wengine ambao mnaona labda kwenda kwenye saluni za natural hair ni gharama, kwa hiyo tunaenda kwenye saluni za kawaida hizi ambazo sio za natural hair. Labda ku twist, labda kutwist nywele kama hizi labda kwa 5,000, lakini sasa hawajui kutwist kama natural hair, hawana bidhaa za natural hair, kwa hiyo wanakutwist kwa kutumia gel. Gel na maji. Wao wanajua kwamba kutumia gel na maji ndio style inatokea. Basi unakaa unatwistiwa, matokeo yake kuja kufumua nywele imekakamaa, inakatika, ile nywele hauwezi hata kuihudumia, hauwezi kuipulizia maji, hauwezi kufanya chochote kile, ni kusubiri tu ifumuke uitoe. Kwa hiyo guys, hizi style za natural hair hazikuzi nywele. Nywele inakuzwa kwa huduma. Hata kama umesuka style gani ya natural hair, hakikisha unyevu unaweka kila siku asubuhi na jioni, hakikisha mafuta unapaka kila siku asubuhi na jioni, hakikisha unafanya steaming kama kawaida, unafanya protein treatment kama kawaida, ili nywele zako zikue. Lakini tu kusuka nywele afu unasubiri nywele zikue, hapana, haitokaa itokee. Na siku zote hakikisha unazuia jeli isishike kichwani kwako mara kwa mara. Tumia jeli pale tu inapotakiwa. Labda unataka kubana nywele, una sherehe, una shughuli, hapo utaweka jeli. Lakini sio kila mtindo ambao nika kichwani ni jeli, jeli, jeli. Jeli sio nzuri kwa nywele zetu wapendwa. Jeli zinaharibu nywele. Sawa? Kuna watu ambao mna asili ya nywele. Yaani hata mfanye nini nywele zenu zinakuwa. Sasa kama upo na mtu wa namna hiyo usimuige. Yaani hiyo nywele zake zinaenda tu, hata apake nini zinakuwa. Wewe ambao una nywele kama zangu, jitahidi sana, kaa mbali na jeli, hudumia nywele zako. Yaani usitoe tu hela kusuka nywele afu tegemea zinakuwa, hapana. Hudumia kwa moyo wote, hakuna nywele ambayo haikui. Kama yangu ilikuwa basi na yako itakuwa. Kwa hiyo hakikisha unahudumia nywele yako vizuri, na style nzuri ya kuhudumia nywele zako ni kama hii. Inapita hapo kwenye video hizo nywele zangu ni hizi hizi nimezipiga picha kama juzi. Kwa hiyo hii style ni nzuri sana, napulizia maji kila siku, naweka mafuta, naweka kila kitu kwenye nywele zangu. Kila kitu kinafanyika. Ndio maana naipenda na ni style ya maisha yangu kwa sasa hivi. Yaani naipenda sana. Kwa hiyo guys, nimekuja kuwakumbusheni tu hicho kitu kwa siku ya leo, wala sina mengi. Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Naamini wengi mtakuwa mmenufaika, na pia najua kwamba kuanzia leo mkienda saluni kusuka hizi saluni za natural hair kama mnavyojua ni nyingi sana. Basi ukisuka ukamaliza, basi mwambie pia kuelekeze namna ya kutunza nywele zako ili ziwe nzuri, zipate afya nzuri na hivyo tu. Na pia usiende kusuka sehemu ukamwona anakuwekea jeli kwenye twist ukakubali. Kataa kabisa. Sawa? Twist haisukwi na jeli, inasukwa na vitu vya kawaida tu, mafuta, condition, shea butter, ndio vitu ambavyo vinasuka twist na sio jeli. Kwa hiyo guys, nawapenda sana, natumaini nywele zenu zitakuwa vizuri. Challenge ya nywele inakuja. Kama unajua kwamba umehudumia nywele na hazijakuwa vizuri, basi jiunge kwenye hii challenge. Cha wengi ni kizuri, utapata matokeo mazuri. Bye, mpaka siku nyingine.